Tumewachia wana mawakili wameshatoa demand notes ya siku 14, shindwa tutaenda mahakamani. Yako mambo yanasameheka kirahisi tu kama haya mengine, lakini kuna mengine yanayohusu brand ya watu, image za watu kibinadamu. Mimi ni balozi wa makampuni mengi sana, tena makubwa, yananilipa mafedha mengi, yanahitaji reputation yangu iwe salama kwa product zao, yanamhitaji mke wangu ambaye sasa naye ni balozi wa taasisi nyingi awe na image nzuri katika jamii. Huwezi kulipa gharama ya kuharibu brand za watu, sio sahihi. Kwa hiyo mimi sitaki kulizungumzia in details kwa sababu wakili ameshatimiza wajibu wake. Tusubiri 14 days, kama hajajibu. Nimesikia juzi nimetumiwa na jamaa amesema hajapata demand notes, nadhani walipost si Clouds. Amepata kwa sababu yeye aliombwa email, alisema amesafiri yuko Lindi, akaombwa email, akatuma email yake na ikadeliver kwa advocate na tunayo. Kwa hiyo ameipata, na kwa taratibu za kimahakama wanaruhusu hii teknolojia ya kutumia email na nini kupeleka vitu kama hivi. Kwa hiyo ile ipo kisheria, yeye anatakiwa tu wajibu au athibitishe. Kama hawezi kuomba radhi, atoe proof kwamba siku fulani alienda sehemu fulani, hiyo atoe proof. Kama hawezi kuomba radhi, inahitaji mtu mwenye jasiri sana. Kusema samahani inahitaji ujasiri, basi atoe proof. Akishatoa basi sitaona bwana uthibitisho tu kwamba bwana kweli alienda siku fulani siku fulani. Hawezi aombe radhi kisha aweke 1 billion na akitoa hii pesa 50% nitaipeleka yangu mimi, sio ya Zai. Maana Zai naye ana mgao wake. Yangu mimi 50% itarudi kwenu wanahabari katika mafunzo ya kiweledi na taaluma yenu. Taasisi gani tutaipeleka, lakini nataka nikusudie ije kwenu ili tusiwe na aina hii ya waandishi wanaoendelea kuongezeka nchi hii. Nimeahidi kabisa na Ramadhani shahidi, 50% ya mgao wangu takwenda kwenu, 50% nyingine tutaambia Zai tafute mahali tukale kidogo nchi. Sawa. Haya,
Sawa, kaka Haji, kwa maana akisema anaomba msamaha uko tayari kumsamehe?
with 1 billion T shillings.
Okay, nimekuelewa.
Shaelewa? Msamaha peke yake wakati ushafanya damage kubwa kwa familia yetu. Sisi tuna family, achana na brands, tuna family. Huyu ana wazazi, ana wakwe. Yaani lazima unaposema kitu ufikirie madhara, na unarudia rudia, mara utamsema huyu, mara kesho utamsema huyu, mara kesho kutwa utamsema huyu. Mbona content nyingi? Kwani lazima content iwe kusema mambo ya uongo dhidi ya watu? Ukiulizwa ushahidi huna. Content, unajua shida ya media ya Tanzania, hatuko creative. Tunakariri kwamba content hii ya umbea kusema watu tushakariri, basi kila mtu anaona ndio. Kuna contents nyingi ndugu zangu, kuweni creative tu, tengenezeni agenda ambazo zitawapeleka mjini kuliko content za personal issues za uongo. Basi afadhali ziwe za kweli, zikiwa za kweli it's fine, ya kweli haina shida, sababu sisi binadamu tunakosea na tunapatia. Tukikosea kweli semeni, lakini usitunge. Unaharibu brand za watu. Watu wetu sisi wengine wakubwa wako nje huko wanasoma, anakupigia baba, imekuwaje? Badala ya kufocus na shule unaharibu hata akili ya mtoto.
Kwa wewe kuandika, kusema uongo tu, unapata faida gani? Sasa mimi hii siifanyi kwa sababu yangu peke yangu. Kuna watu wengi wamenifuata, wamenipigia simu, wako behind, wanataka maana kuna mmoja nimesikia anasema, unajua ukiwa maarufu unaweza ukasemwa. Haiwezekani. Sema kwa kitu cha ukweli. David Beckham alisemwa alikwenda kinyume kwenye ndoa yake na Posh, lakini ilikuwa jambo la kweli, akatoka yeye na mkeo akaomba radhi. Rais wa nchi kubwa kabisa duniani Bill Clinton alikuwa anatembea na mmoja wa watumishi wa Ikulu, nadhani alikuwa anaitwa Monica Lewinsky. Aliandikwa, alisemwa, lakini ni jambo la kweli. Wakatoka kuomba radhi. Huwezi kutunga tena kwa huko Ulaya, huko Marekani, ukitunga unafilisiwa. Sasa sisi ingekuwa kweli kiwango kaondoka, ningechukua hatua mimi, lakini unatunga tena nikiwa naye ndani, yaani unasema hayupo, niko naye mimi, alafu unaulizwa unasema nina uthibitisho wa 100%. Damn, 100. Unadhani kama binadamu anajisikiaje? Yeye mke wa mtu unaenda kumtengenezea scenario kama hiyo, familia yake inajisikiaje? Na unaona sawa tu. Mara leo mvamia Khadija Kopa, toka kwa Khadija Kopa mara kwa Zuchu, toka kwa Zuchu mara kwa Diamond, toka kwa Diamond mara kwa Hamisa. Yaani wewe ukimaliza siku moja unatafuta star gani hapa nimtengenezee jambo? Hatuwezi kuendesha nchi hivyo. Hatuwezi. Wale wamekosea mliouliza swali. Lakini sikafanya bahati mbaya, akasema, karopoka, kateleza, kapole, basi. Na sisi sema alhamdulillah tumemsamehe, tumemkumbusha tu wajibu wake kwa Mungu. Lakini unarudia, unarudia, afu ukitoka huyu unakuja star huyu, ukitoka huyu unakuja star. Na age imekwenda. Fadhali mfanye nyinyi mabinti hapa wadogo na wavulana wadogo. Sema nyinyi mnajitafuta. Yule ni mtu mzima. Lazima uchague. Mimi hii I'm sorry. Nataka nifanye ili tutengeneze standard sasa, kwamba sio makapi yote yanatupiwa kwa watu kwa sababu ya umaarufu wao. Tukishafanya hivi, na naamini mahakama ambayo ya Tanzania ikishafanya maamuzi, tutaona kuna mabadiliko makubwa sasa ya watu ambao wanaamua tu kusingizia watu, kutukanisha watu, wataacha. Kwa sababu kila mtu sasa ukifanya tu anakimbilia kule kule. Ukifanya tu anakimbilia kule kule. Kwa lazima kuna Mtanzania mmoja ajitokeze kusacrifice kwa niaba ya wengine ili tu set standard inayotakiwa kwenye eneo la media. Nadhani nimelijibu vizuri.
Ni kweli kukupa defamation kama vile ambavyo nyinyi mmesema kuwa uliondoka baada ya ilikuwa ni siku ya pete ya Hamisa Mobetto na siku ya mahari pia, na ulirudi Ramadhani ya kwanza. Pengine labda imeleta athari zozote kwa upande wako, labda kuna makampuni ambayo yametamani kukuvua brand ambassador kutokana na skendo ambayo imetokea kutoka kwa mumeo kwenda kwa aliyekuwa mume wako wa zamani?
Naomba yote anijibie mume wangu, mimi siko vizuri kiafya leo.
Mke wangu anaumwa na wiki nzima hii, ni kwa sababu tu anaonekana katika matukio, lakini pata infection, anatumia dawa za antibiotic very strong karibu siku 5-6 sasa hivi. Hata leo kuja hapa ni kwa sababu jambo linatuhusu sana. Kwa hiyo nadhani majibu ndio hayo. Na mzungumzaji mzuri sio yeye. Mke wangu mnajua sio mzungumzaji kabisa.
Karibu kaka.
Asante.